Kama leo mnasema mkandarasi hamuoni, hayupo ambaye amekula hizo hela milioni 80 na hamjui alipo, mlimjuaje alipokuja kuandikisha mkataba na mkampa fedha milioni 120? Kwa hiyo nyinyi, huyu mtu ambaye aliochukua hizi fedha hamjui kweli alipo?
Ni naibu waziri wa maji Jumaa Aweso akionyesha kusikitishwa na maendeleo ya mradi huo wa maji Swaya licha ya serikali kutoa fedha kukamilisha mradi huo. Awali serikali ilitoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kusambaza maji kwenye vijiji 10 vya halmashauri hiyo. Hata hivyo, kazi hiyo ya kusambaza maji imekwama ikiwa ni pamoja na mradi huo wa Swaya.
Ulikuwa ni mradi wa karibu milioni 500. Zimetumika milioni 120. Sana sana walichofanya ni kujenga tenki ambalo halijaisha. Kwa hiyo pesa ya umma imepotea bure zaidi ya miaka 4 iliyopita.
Huduma za maji zinapokwama, wahanga namba moja ni wananchi.
Huu mradi ni wa muda mrefu, umeanzishwa kabla mimi nikiwa darasa la 7. Leo nimemaliza na miaka 36. Ni miaka mingapi? Nimemaliza 97 shule. Ni muda mrefu mno.
Yaani hivi ulivyofika tumepata furaha, ninajua kwamba huu mradi unaenda kufanikiwa.
Wake zetu wanateseka, wanakoenda ni mbali kuchota maji mtoni, maji yenyewe ni machafu.
Uongozi wa halmashauri ya Mbeya Vijijini una lipi la kueleza kuhusu kutafunwa fedha za miradi hiyo?
Tuliletewa milioni 90.7 na nilisema pale chini, mbunge alikuwa na milioni nyingi sana alizokuwa anataja. Sasa sijui alizitoa wapi. Kumbukumbu za vitabu vyangu vilivyokuwa na ambavyo zimehakikiwa, hii pesa ndiyo iliingia kwenye halmashauri yangu.
Kutokana na changamoto kubwa ya maji ambayo wanaipata wananchi wa halmashauri ya Mbeya Vijijini, serikali imesisitiza kutowaonea haya watumishi wanaoendelea kuwa kikwazo katika utekelezaji wa miradi hiyo.